Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii au darasa zetu hizi za Qur'an kwa njia ya Braille, leo insha Allah tunalianza somo jipya baada ya kumaliza somo lililopita la kutambua herufi za Qur'an kwa mfumo wa nukta nundu. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha katika kuwafahamisha na kuwaelezea kadri alivyoniwafikisha katika kuwafahamisha zile herufi za Kiarabu na mfumo wake katika nukta nundu namna zilivyo. Leo insha Allah tunaanza somo jipya, somo la haraka. Kama mnavyofahamu, herufi za Kiarabu baada ya kuwa herufi pia ili zipate kupata muunganiko wa sentensi iliyokuwa nzuri, kuna kitu kinaitwa haraka. Na haraka ipo namna tatu. Kuna fatha, kuna kasra na dhamma. Haraka hizi husaidia katika kutengeneza au katika kulitamkisha neno liweze kufahamika kwa mtamkaji au kwa msomaji. Kwa hiyo insha Allah tunaanza kwa haraka ya kwanza ambayo ni fatha. Fatha katika mfumo wa Braille ni doti 2 au doti 2, doti 1 2, ile doti 2 ndiyo fatha. Kwa hiyo tunaposema alif fatha a, ukitaka kuandika alif fatha a, it mean unaandika doti 1 ambayo inawakilisha ni alif, kisha unaandika na doti mbili, doti moja na kisha doti mbili ambayo inakuwa ni alif fatha a, alif fatha a, doti moja, alafu kwenye mstari mwingine doti mbili. Kisha tunakuja katika ba fatha ba. Ba fatha ba, kama nilivyoeleza, ba namna inavyoandikwa ni doti moja mbili, lakini unapoandika ba fatha ba doti moja mbili, kisha unakuja unaandika doti mbili katika kuwakilisha mfumo wa doti mbili ambayo inakuwa ni fatha. Na hii kwa wale watumizi wa Braille wanafahamu, manake kama mnavyofahamu Braille ina mistari miwili, kila mstari una doti tatu, ambao mstari wa kwanza ni doti moja mbili tatu na mstari wa pili ni doti nne tano sita. Kwa hiyo kwa mfano ukiandika a, ule mstari wa doti moja mbili tatu, ile doti moja ambayo ndio inawakilisha a, na ule mstari wa doti moja mbili tatu ambao unaweka kwa upande wa pili ambao unaweka doti mbili, inakuwa ni fatha. Kwa hiyo inakuwa fatha. Kwa hiyo ba fatha ba na kama hivyo, na ta fatha ta, namna ya kuandika unaandika ta ambayo ni doti mbili tatu nne tano, kisha unaweka na doti mbili. Na hii ni katika herufi zote, ta fatha ta, tha fatha tha, jim fatha ja, ha fatha ha, kha fatha kha, mpaka mwisho. Kwa wale waliofuatilia darasa yetu ya mwanzo, hizi herufi zote watakuwa insha Allah wanazifahamu, basi kwao haitakuwa shida insha Allah. Allah akituwafikisha, pengine huko mbeleni insha Allah tutaweza kuwekea katika mfumo mzuri ili muweze kuielewa zaidi insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maoni zaidi msisite kuniandikia na kuniuliza insha Allah. Billahi tawfiq.